Kisha kusema kwamba ili uweze kufanikiwa ni lazima uamue ni kitu gani unataka kukamilisha, alafu upange kuweza kukilipia gharama. Alichokuwa nakimaanisha Banker Heart ni kwamba katika maisha yako kila siku, ili uweze kufanikiwa ni lazima uelewe ni kitu gani ambacho unataka kukitumia ili uweze kufanikiwa katika maisha yako. Lakini katika kile kitu ambacho umekipanga kwamba natakiwa nifanikiwe nacho, ni lazima uweze kulipia gharama. Kuna wengine wanaweza kuwa wanajiuliza kwamba kulipia gharama ni kitu cha namna gani? Kulipia gharama ni ile hali ya kuweza kuacha vile vitu ambavyo sio vya msingi kuweza kusaidia kuweza kutimiza malengo yako na kuweza kujipangia vitu ambavyo ni vya msingi kuweza kuhakikisha kwamba unatimiza malengo yako. Katika siku ya leo nitaenda kuelekeza ni njia gani ambazo unaweza ukazitumia kuweza kukufanikisha katika maisha yako. Na njia ya kwanza ambayo unaweza ukaitumia ni lazima uweze kugundua ni kitu gani ambacho utakiamulia kuweza kufanikiwa nacho. Na maanisha kwamba ni lazima uweze kukaa na kujitafakari kwa kuangalia ni vitu gani ambavyo unavyo ndani yako, ni uwezo gani uliokuwa nao, ni talanta gani uliokuwa nayo, au ni kipaji gani ulichokuwa nacho ambacho unaweza kukifanya kikakufanya uweze kufanikiwa. Na hii unaweza kukifanya kwa kuweza kukaa, kuweza kuorodhesha, kujua ni vitu gani ambavyo una uwezo navyo au ni vitu gani ambavyo unajua ni vipaji ambavyo umeweza kujaliwa na Mungu wako. Kitu cha pili ambacho unaweza kukifanya ni kuweza kutafuta taarifa sahihi ya vile vitu ambavyo umeweza kuviorodhesha kwamba ni viko ndani ya uwezo wako na unaweza kuvitumia kuweza kufanikiwa. Na hizi taarifa sahihi unaweza kuzipata kwa kuweza kuangalia ni kweli watu wengine wameweza kufanya nini katika vile vitu ambavyo umeweza kuviorodhesha. Unaweza kutafuta watu ambao ni mamenta, wanaweza kuwa ni makochi, wakaweza kukuelekeza kwamba katika hivi vitu ambavyo umeviorodhesha ni vitu 5 au labda ni vitu 10. Je, vinakuwaje? Impact yake inakuwaje? Positive side yake ikoje? Negative side yake ikoje? Na kama ukiamua kwenda navyo katika safari ya mafanikio inakuwaje? Na ukishachukua hiyo hatua ya pili ya kuweza kutafuta taarifa sahihi, sasa ni lazima uweze kuamua ni usafiri gani ambao utautumia kuweza kwenda nao sawa kukufikisha katika ile sehemu ambayo umelenga katika maisha yako, nikimaanisha kwamba katika mafanikio yako. Na ninaposema kuwa usafiri, ina maana cha kwanza ni tayari katika hatua yako ya kwanza uwe umetambua kwamba ni kitu gani ambacho nataka niende nacho ili niweze kufanikiwa. Kama umeamua kuimba, kama umeamua kuwa mwandishi, kama umeamua wewe kuweza kuwa ni mpishi au mjasiriamali mfanyabiashara, ni lazima uweze kujua katika kuwa mfanyabiashara utatumia usafiri wa namna gani kuweza kufanya uweze kufanikiwa katika ujasiriamali wako au ufanyabiashara. Ukishamaliza hatua hiyo, ni lazima pia uweze kuchukua hatua nyingine ya pili, ya nne, ambayo inakuwa ni hatua ya kuweza kujifunza zaidi ya pale ulipoishia. Kwa sababu unavyojua usafiri ambao utautumia katika safari yako ya mafanikio, hiyo haitoshi. Lakini hatua ambayo inafuata ni lazima uweze kujifunza kusudi katika safari yako ya mafanikio, vikwazo ambavyo utakutana navyo, changamoto ambazo utakutana nazo, uweze kuelewa ni namna gani unaweza kukumbana nazo ili uweze kufanikiwa. Na kumbuka, katika kujifunza na kuamua kuchukua hatua kuweza kufanyia kazi vile ambavyo umejifunza, utakutana na vitu vingi sana. Mojawapo, utakutana na changamoto. Kitu kingine itabidi tena uweze kujifunza kutokana na zile changamoto mpya ambazo unazipata katika ile safari yako ya mafanikio. Alafu kitu kingine cha mwisho ambacho utakuwa umekipata katika safari yako ya mafanikio ni mafanikio yenyewe pia. Na katika mafanikio usibweteke kwa sababu umeshapata mafanikio. Unapopata mafanikio ni tafsiri ya kwamba unatakiwa uweze kufanya kitu kingine ambacho kitakufikisha zaidi ya pale ulipofika. Kuna watu wengine wanaweza kuwa wamefika katika mafanikio walikuwa wametegemea katika maisha yao, lakini bado maisha yao ni magumu kwa sababu walibweteka baada ya kufika katika yale mafanikio waliokuwa wanahitaji. Namaanisha nini hapa? Unaweza kukuta mtu alipanga katika malengo aliyokuwa nayo, nataka mwaka huu 2018 au nataka mwaka 2019 niweze kujenga nyumba au nataka nijenge kiwanja. Anapokamilisha ile kusudi au ule mpango aliokuwa ameshajiwekea, anabweteka, anaona kwamba ameshaweza. Hali kama ile inamfanya akili yake iweze kurelax, inamfanya asiweze kufikiri tena zaidi ya pale alipofika. Ndio mwisho wa siku tunasema kwamba inabaki kwamba huyu mtu alifanikiwa au huyu mtu alikuwa na kitu fulani, lakini hatuoni hatua ambayo anaipiga. Na utaka kujua hii ni uweze kuelewa tafsiri ya mafanikio. Mafanikio sio tu kutimiza kile kitu ulichokuwa umekipanga, lakini ni kuwa na mwendelezo wa kile kitu ambacho umekipanga, kwamba ulisema utanunua kiwanja, lakini mwisho wa siku watu waone umejenga nyumba, mwisho wa siku watu waone pia umeanzisha miradi mingine ya biashara ambayo ulikuwa umeipanga katika maisha yako. Nitapenda niweze kuachia vitu hivi viwili uweze kuvitambua katika maisha yako. Katika safari yote ya mafanikio ni lazima utambue vitu hivi viwili.
Kuna kitu kinaitwa poverty consciousness na kuna kitu kinaitwa wealth consciousness. Tunapoongelea kuhusu poverty consciousness, ni ile hali ya mtu kuweza kujijengea tabia ya kuweza kufikiri na kuweza kuogopa umaskini. Na jinsi unavyojenga tabia ya kuweza kufikiri na kuogopa umaskini, ndivyo unavyozidi kuvuta umaskini. Hii inatokea sana sana mtu kwa namna hii mwenye poverty consciousness, unamtambua kwa maneno yake, unamtambua kwa matendo yake, unamtambua hata katika njia ya kuweza kushirikisha mawazo aliyokuwa nayo au kuchangia katika mawazo ya mtu fulani. Ni mtu akuona kwamba ameshashindwa katika maisha yake, ni mtu akuona kwamba hawezi kufanikiwa katika maisha yake. Utamkuta na misemo kwamba mimi ni maskini, mimi siwezi kufanikiwa, mimi hapa ndo mwisho, mimi sitaki kitu fulani. Hayo ndo mawazo ambayo mtu mwenye poverty consciousness anakuwa nayo katika maisha yake. Lakini kitu kingine kinaitwa wealth consciousness, ambayo ni unajenga tabia ya kuweza kufikiri kuhusu utajiri na kuendelea kuwaza jinsi ya kujiongeza katika ule utajiri ambao utaupata. Na hao watu wenye wealth consciousness sana sana unakuta ni watu ambao wanafikiria zaidi ya pale walipo sasa hivi. Mtu amepata kitu fulani alichokuwa amekipanga katika maisha yake, lakini anawaza tena nitakiendelezaje kile kitu ulichokuwa nacho. Tofauti na ule mtu mwenye poverty consciousness ambaye unaweza kukuta kwamba akipata kitu fulani akapata changamoto hawazi tena kuweza kuendelea zaidi. Lakini mtu mwenye wealth consciousness anapopata changamoto, anaona ile changamoto kama njia ya kuweza kupiga hatua nyingine ya mbele zaidi katika maisha yake. Sasa nataka nikuache na swali hili kwamba je, katika maisha yako uko katika mambo ya poverty consciousness au ni umejua katika wealth consciousness? Na inabidi ujitafakari kwa makini zaidi katika maisha yako. Kama uko katika poverty consciousness, ni lazima uweze kuangalia kwa makini namna gani unaweza kubadilisha fikra uliokuwa nayo. Lakini kama uko katika wealth consciousness, ni lazima ufikiri ni namna gani unaweza kujiongezea maarifa ili uzidi kuwa katika hali ya kufikiri mbele zaidi ya pale unapokuwepo. Napenda nikutakia mafanikio mema katika maisha yako. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza.